Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Leo hii nazungumzia mada kwa nini ni vigumu kumuoa binti wa Kiarabu hasa katika mazingira ya Waarabu, na tuseme kama wewe si Mwarabu. Subscribe. Kwa nini ni vigumu? Sijui niseme kwa Mwafrika ni vigumu. Kwa nini ni vigumu? Kwa nini ni vigumu? Kwa sababu hapo tutaona mambo mawili. Kwanza, kwa nini ni vigumu? Kwanza, kwa nini ni vigumu kumuoa Mwarabu? Anaweza kawa Mwarabu akawa ni Mkristo au Mwarabu Muislamu. Kwanza tuanze kwanza, kwa nini ni vigumu kwa Mwafrika kumuoa Mwarabu? Basi hapo tuishie hapo kwa Mwarabu ambaye anaishi Uarabuni, yani wana mazingira ya Kiarabu. Ugumu unakuja kwamba sehemu kubwa ya mila na desturi za Waarabu. Kwanza kabla sijaendelea, naomba usubscribe hicho kitufe hicho chekundu hicho, ubonyeze hicho kitufe ili uweze kupata vipindi hivi vyote kila mara ninaporusha video mbalimbali za elimu na tamaduni mbalimbali. Ni vigumu kwa Mwafrika kumuoa Mwarabu wa Uarabuni. Kwanza kadiri ya hizo mila tu, mila zao, sehemu kubwa Waarabu kwa kweli wanaoana wale wanaofahamiana na wenye ukaribu, yani tungesema wenye udugu, yani katika maana kwamba ni kawaida kwa Mwarabu kumuoa binamu yake, ni kawaida, au kumuoa mtoto wa shangazi yake ni kawaida, au kumuoa mtoto wa mjomba wake ni kawaida. Hilo ni moja. Pigilia mstari sasa. Kwa hiyo maana yake wewe kama hauko katika ukoo huo, yani wewe hauko ukoo huo, huna nafasi ya kumuoa Mwarabu ambaye yuko Uarabuni. Nazungumzia Uarabu kadiri ya mazingira ya Uarabuni na mila zao. La pili sasa. La pili ni kwamba kwa nini Mwafrika hata kama basi mmependana sasa, kama ni Mwafrika mmependana, na bahati nzuri au bahati mbaya huyo Mwafrika sio Mkristo. Kwa nini ni ngumu kwa Mwafrika Mkristo kumuoa Mwarabu Muislamu? Inaweza ikawa rahisi pia kwa Mwafrika Mkristo kuoa Mwarabu Mkristo, inawezekana. Lakini ugumu nimekupatia ule kwamba ni vile kwamba wanaoana kwa ule udugudugu ule. Sasa ni kwa nini hata wewe kwa mfano ni yeyote yule tuseme Mwafrika unataka kumuoa Mwarabu ambaye ni Muislamu. Kuna Waarabu wa Kristo pia na Waislamu, japo majority ni Waislamu, Waarabu wengi. Kwa hiyo solution sio kubadilisha dini au kuwa Muislamu kama wao, kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo, Waafrika wengi ambao ni Waislamu wangewaoa Waarabu wengi ambao ni Waislamu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida, maana yake hata kama wewe ni Mwafrika na bado ni Muislamu, kwa Mwarabu kumuoa Mwarabu utagonga mwamba, bado kuna mchakato mrefu. Swala linarudi wapi? Pale pale kwamba watajitahidi kuolewa au kuoana kadiri ya koo, kadiri ya wanavyofahamiana, kadiri ya familia zilivyo karibu, kadiri wanavyotembeleana baba na mama na kufahamiana. That's all. Lakini namalizia kwamba sio kwamba haiwezekani Mwafrika kuwa Mwarabu, inawezekana kabisa. Ukaoa Mwarabu Mkatoliki, Mwarabu Muislamu. Condition ya kwanza sasa, condition kama imetokea kwamba sasa umepewa binti yao, kimsingi lazima uwe na pesa ya kutosha Sio maskini maskini tu, lazima uwe na pesa, binti yao asiende kuhangaika. Subscribe, share, comment, endelea kufuatilia vipindi hivi vya Libe TZ Learning Desk.